Kiambogo, Nakuru County have raised an alarm over a flower farm dam in the area. They staged a demonstration demanding safety assurance for the government.
Ngwaria na Gikuyu nie.
Shosho, jaribu ile Kiswahili.
Okay.
Wakati kulikuwa na leakage hapa, yeye alikuja na watu yake ya kazi after maafisa wa polisi kukuja hapa, wakati watu walipiga nduru, akaanza kujenga hii ukuta hii. Na sasa hii ukuta mawe, kuna mawe na kuna makaratasi ambayo imewekwa mchanga, ambayo sisi wenyewe tunajua haiwezi kuzuia nini maji.
Tukiwa kama hapa Tumaini, shida yetu ni hii damu, maana wakati mwingine ilifujika mtaro hii ya maji na tukapiga nduru sana, tukakimbia kutoka kwa manyumba, tulikuwa nafikiria ni hii kubwa. Sasa vile tumeona hii damu imefanya na vile mahali tumetokea na nyinyi tumetoka mpaka pande ile mpaka hapa, umeona vile iko, tunaona hii imekuwa hatari kwa sisi.
We have built the dams in a proper way. First of all, we have the proper lining work, dam lining work. We have the spillage, the outlets. Then we have the, even though if the massive rain comes and the dams are full, we have done proper the drainage system to go to the valley.